Kwingineko, mtazamaji, wakilishi wadi wa chama cha ODM kaunti ya Busia wamemtaka kinara wa chama hicho Raila Odinga kumpa gavana wa kaunti hiyo Daktari Paul Nyongesa Otuoma wadhifa wa naibu kinara baada ya aliyekuwa gavana wa kaunti ya Kakamega Wycliffe Ambetsa Oparanya kuacha wazi nafasi hiyo na kujiunga na baraza la mawaziri, kama anavyotuarifu Robert Malala.
Wakiongea mjini Busia wakiongozwa na Richard Okello wa Maenje, aliyekuwa mwakilishi wa Nangina John Obwogo na Beatrice Akinyi ambaye ni mwakilishi mteule. Wawakilishi hao wamesema kuwa Gavana Otuoma ni mmoja ya vigogo ambao wamechangia katika chama cha ODM kuwa maarufu, mbali na tajriba yake ya uongozi.
Na sisi kama chama ya ODM tunasemanga kwamba there is no lacuna kwa kila kitu. Nafasi ikipatikana tunaichukua immediately. Sasa tunasema kwamba ODM Busia ni nguvu na iko ni chama ya nguvu. Tungependa kuomba jambo moja kwamba party leader vile anavyosema kwamba bedroom yake ni ODM na ni Busia, angeweza kupatia ambao kiongozi wetu ambao gavana tuko naye ambaye tunampenda Paul Nyongesa Otuoma nafasi ya kusimamia nafasi ile ambayo imeachwa wazi na Wycliffe Ambetsa Oparanya ambaye alikuwa deputy party leader.
Mimi najua from where I sit, baba, mahali yako hii kiti ya deputy party leader tumepewa na Paul Nyongesa Otuoma ameshachukua. Na baba, we are not taking that for granted. Sisi tunasema asante sana kwa sababu umeangalia huyu Paul Otuoma amekufa na wewe kuanzia huko nyuma mpaka leo hii hajawahi banduka katika chama cha ODM.
Raila Amolo Odinga atuangalie watoto wake wa Busia kwa sababu Busia ndio bedroom yake, na atupatie hiyo kiti ya deputy party leader.
Wakiongea mjini Busia, viongozi hao wa chama cha chungwa Busia wamedai kuwa tayari azma ya gavana Otuoma kumrithi Wycliffe Oparanya imepata uungwaji mkono kutoka kwa viongozi wengine eneo la Magharibi ili kuhakikisha kuwa wadhifa huo unasalia eneo hili la Magharibi.
Na tumesikia habari kutoka watu wa Kakamega wamekuwa wameshatusupport, watu wa Vihiga wametusupport, Bungoma, Trans Nzoia wote wanasema Otuoma akuwe deputy. Sasa sisi wote tumeshaamua kama watu wa Busia, tumeona kwamba akipatiana nafasi kama deputy kwa Paul Nyongesa Otuoma, chama itakuwa imara.
Mwito sasa kwa chama cha ODM kwamba tunajua katika Western Region in terms of seniority, baada ya Oparanya tuko na Mheshimiwa Otuoma. Kwa hivyo sisi msimamo wetu ni kwamba vile Oparanya amechukua ile nafasi, tunaomba chama kipate kupatia Mheshimiwa Daktari Paul Nyongesa Otuoma kiti cha deputy party leader.
Deputy party leader hii ni kiti ya Waluhya, na tunajua mahali penye Oparanya vile ameenda, mtu mwenye anadeserve kupata hiyo kiti ni Dr. Paul Nyongesa Otuoma.
Wamepinga madai kuwa hatua chama cha ODM kukubali kushirikiana na Rais William Ruto kutapunguza makali ya upinzani, bali itasaidia Wakenya kupata maendeleo waliotarajia.
Si ati hakuna upinzani, upinzani upo. Kwani minority leader ni wa mtu wa wapi? Sisi tumeenda kwa serikali kusaidiana serikali ikuwe strong. Na wameona pia vile wale wanne wa ODM wakati walienda katika interview waliyofanya, yani ilifanyia wazi kwamba ODM iko na watu ambao wanaweza kufanya kazi. Na hivyo hivyo tunampatia tena party leader wetu ajue kwamba huyo Otuoma tunampatia si mtu ambaye anajifunga kwa jam, ni mtu ambaye anajua kazi yake.
Na wale watu ambao wana tashwishi kidogo kwamba kidogo hapa na pale pana mshike kwamba maybe opposition imeenda weak. There is nothing like opposition kwenda weak.
Wakati huo huo, wamemtaka gavana kaunti ya Kisii Simba Arati kutafuta wadhifa mwingine katika chama hicho kwa kuwa nafasi ya kinara ni ya wenyeji wa Magharibi.
Hawawezi kuja kuchukua nyama ambaye iko kwa sahani yetu. Sisi Oparanya ni ndugu yetu hapa. Ameenda ni Western na ni kitu yetu ya Western. Sasa county 37 na county 40 hiyo ni kiti yetu, na kama Simba Arati, Mheshimiwa Gavana Simba Arati ambaye ni member ODM na tunamheshimu sana, sisi hatutaki kuwa walafi, wasiingilie affair ya Western.
If at all we don't get the right person to take lead of this party, then opposition will not be there. So tunataka mtu ambaye atasimama na msimamo na kuleta watu pamoja.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Shukran Robert Malala kwa uketo wa taarifa hiyo. Tuelekee